Sykes mkongwe huyu anafanya vitu vingi na bado anaendelea kupendwa mzee. Tumeona show yako ya Mziki Mnene, show fulani hivi, mashabiki shangwe kama yote.
Ndio.
Hebu tueleze feeling na
Kiukweli ni mwenyewe nimefarijika kuona vile watu wanavyoni support, walivyonipokea. Nimefurahi sana. Nimefurahi.
Okay. Ni heshima yako ndo hii kinachotokea hichi.
Kweli nashukuru sana kwa hilo Yasin.
Okay.
Yaani naona ni faraja.
Leo uko haraka haraka sana, kuna deal au kuna show nyingine ni?
Mimi kwa kawaida huwa nikimalizaga show napendaga kuondoka sehemu ya tukio.
Okay. Lakini tu kwa ufupi, hivi karibuni ilikuwa ni birthday yako, miaka kadhaa kwenye mziki lakini pia kwenye umri wako.
Ndio.
Unaizungumziaje hiyo?
Najisikia faraja, nashukuru Mwenyezi Mungu, Baba Mungu amlaze mahali pema peponi, mama yangu mzazi, mashabiki, nyinyi presenters na DJs wote ambao mnanisapoti kwa miaka yote, nawashukuru sana.
Okay. Kuna lolote ulitarajia kufanya kwa sababu tujaona parties na nini, kwa sababu umeshafanya nyingi sana hizo?
Ningetamani nifanye hivyo, lakini mimi si msanii ambaye mwenye kipato kikubwa kusema nifanye party kubwa, no. Kipato changu mimi ni cha kawaida sana. Kwa hiyo nakula vile kutokana na kamba. Mimi ni mbuzi, kwa hiyo nakula kutokana na kamba yangu.
Okay. Tatizo nadhani nini labda? Kwa sababu umefanya vitu vikubwa, mashabiki tumeona wanakuhitaji sana, una kila kitu yani.
Ndio. Sasa naweza kufanya party kubwa, lakini nikifanya party kubwa kuna vitu vyangu vingine vitasimama. Yes. Kwa hiyo nasema vitu kama hivyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kugaa sadaka, basi siku inapita.
Okay. Nini kinakuja sasa kwako?
Kuna kazi nyingi zinakuja. Nimeshirikiana na wasanii baadhi. Ndio.
Okay. Kila la heri bro.
Asante, shukrani.
Unaona unawahi sana.
Asante.
Kapumzike bro. Umefanya kitu kikubwa sana.
Asante. Shukrani.